Mapenzi yamekuwa ni moja ya kitu kinachosumbua sana katika maisha ya wengi. Mtu atafanikiwa katika maeneo mengine, lakini katika mahusiano atabaki anateseka na kukosa kujua tatizo ni nini, kitu gani kimeyakumba mahusiano. Ushanifahamu? Sasa kuna jambo leo nataka nikwambie muhimu sana, ambalo ni muhimu kila unapoingia na mtu katika mahusiano ulifahamu, kwa sababu hili jambo ni kama ufunguo wa mema na mabaya katika mahusiano yako, si ndio? Na jambo lenyewe sio kubwa sana, lakini ni muhimu. Jua culture ya mwenzako. Sasa mimi culture nataka niitumie katika eneo la kiza juu ya mwenzako, nyuma ya mwenzako. Maana yake ni nini? Asili ya kwao, malezi, makuzi na kila kitu kuhusu mwenzako, kwa sababu tunasema kila kitu ni urithi katika maisha, si ndio? Chote unachokiona hapa ni urithi. Mimi leo hii kuwa mwalimu hapa, kuna eneo nilipitia nikajikuta na adapt hii hali, napata maarifa hiki kitu na naweza pia kufundisha wengine. Ndivyo hivyo hivyo. Hata leo ukimwona mwanamke malaya anajiuza, mwanaume malaya anajiuza, nyuma yake kuna mazingira, makuzi, malezi, kuna kitu alikipitia kikampa hiyo experience ya kufikia hiyo hatua yeye kuwa hivyo alivyo leo. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoingia katika mahusiano na mtu kuweza kujua background yake katika hayo maeneo ya makuzi, malezi, chimbuko, mila, desturi, whatever. Na mahusiano kiukweli ni mapana katika hilo eneo, ni mapana kwa namna hiyo. Watu wengi mahusiano yanawakoroga kwa sababu wanayachukulia katika kupendana tu, but mahusiano ni mapana. Kupendana ni simbo, ni alama ya nyinyi kuwa pamoja, lakini ndani yenu kuna maisha, maisha ambayo yatawataka nyinyi mjuane vizuri ili muweze kucope ama kuendana. Jitahidi kujua makuzi ya mwenzako, amekulia katika maeneo gani, familia yao ilikuwaje, utaratibu wao ukoje. Zipo familia kutembea na dada ama kutembea na ndugu ni kitu cha kawaida. I mean, so familia zipo, yapo makabila yana hizo mila. Yaani mkeo anaweza akatembea na kaka yako ama baba yako, na hilo sio jambo la baya sana kwake, kutokana na makuzi na malezi aliyopitia ama mila na desturi za kwao, ni jambo sio la hatari. Kamuona bibi akiishi hivyo, babu, shangazi, wamekuwa katika mazingira ya namna hiyo. Zipo familia hivyo hivyo pia, makuzi hayo hayo waliolelewa, baba kutembea na mke wako wewe mwanaume. Washangaa baba yangu kamtongoza mke wangu. Kwa hiyo lazima uelewe familia unaoenda kuingia na mwenzako ni familia namna gani, mwenzako ni mtu wa namna gani, ili kusaidie kuweza kuelewa yanayotokea leo hii katika ndoa yako, katika mahusiano yako, yana mienendo ya personal ya moja kwa moja na mwenzako kuwa hakupendi, ama yanahusiana na makuzi na malezi ama mila na desturi za mwenzako. Ili unapoanza kutafuta ufumbuzi uelewe ukubwa wa tatizo ni upi na ufumbuzi unapatikana katika namna gani. Kuna mambo mengine hapo utajifunza katika mahusiano hayana ufumbuzi, bali ufumbuzi wa mambo hayo ni wewe kuamua kubaki ama kuondoka, lakini si kubadilisha kila kitu. Kuna mtu amenielewa? Wapo watu wao ndoa zao ni kuoa wake zaidi ya mmoja. Iko ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa unaingia mahusiano na mwanaume wa namna hiyo ambao unajua wao kwao kuoa mke zaidi ya mmoja ni jambo la kawaida, then unahitaji baadaye ukasirike mwenzako akitaka kuongeza mke wa pili. Si ushanielewa? Kwa hiyo ukielewa machimbuko ya mwenzako ni rahisi kujua utakabiliana nayo vipi, ama matatizo yanapotokea utaelewa kwa nini yanatokea. Lakini pia itakurahisishia wewe kuelewa kama unatakiwa ubakie katika mahusiano ama unatakiwa kuhusiana na huyo mtu ama uachane naye. Lakini pia tumeongea kwenye swala zima la uhuni. Jambo kubwa linalo wasumbua watu ni uhuni. Ushai kujua huyo mtu kakulia wapi? Mazingira, wazazi wake. Kuna baadhi ya watu mimi nimeona mama na mtoto wanaenda kudanga sehemu moja, na mama anamnyoshea kidole mwanae, chukua ule pale, mwenye pale mwenye hela. Yaani ni kitu cha kawaida. Then wewe unaenda kudate na mwanamke katika namna ya kumfikiria kwenye maono mapana na makubwa kwa namna hiyo. Unaingia naye katika mahusiano pasi na kujua, baadaye kuna mambo yatatokea, utaanza kumlaumu mwanamke wako na nini na nini, unakosa kufahamu kwamba huyu mwanamke haya mambo Yashajenga, unasema mazoea hujenga tabia. Haya ni mazoea ya makuzi na malezi yake yamemjengea tabia hii ya sasa. Haoni ajabu kwenda kutembea na rafiki yako kesho. Haoni ajabu kutembea na bosi wako kesho kutwa, na haitamuuma hata kidogo. Na usifikiri eti akitokea matatizo unaenda kumhadisia mama mkwe, bwana mke wangu ana tatizo hili na hili, ukadhani mama mkwe atakupa hiyo support. Anaweza akakung'onga kisogo na kesho maisha yakaendelea kuwa mabaya. Kwa hiyo utapowafahamu hawa watu, ni rahisi wewe kupata maamuzi unatakiwa udili nao kwa namna gani, ama unatakiwa uingie nao katika mahusiano ama uwaache mapema kabisa. Kwa hiyo mambo ni mengi, sihitaji kutumia muda mwingi kwenye hili jambo, lakini nimetaka tu kukwambia unapoingia katika mahusiano na mtu, jitahidi kufahamu chimbuko lake. Kama ni kabila, kuna tabia za makabila pia, kuna mila za makabila pia. Fahamu makuzi na malezi, amekulia wapi, kakulia kijijini, amekulia mjini, mazingira gani, malezi yake yalikuwaje. Hivi ni vitu muhimu. Nafahamu mmekutana katika ukubwa, pengine inaweza ikawa ni changamoto kuweza kujua. Ndio maana nasema wakati wa mahusiano kuna baadhi ya stage msiziruke, kwa sababu zitawatengenezea kesho yenu nzuri. Stage ya kufahamu familia ya mwenzako, anapoamka mwenzako, anapolala mwenzako, ndugu wa mwenzako, hii itakupa picha mwenzako pia ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo nawaombeni jamani, tufahamiane machimbuko yetu, itatusaidia sana kupunguza haya matatizo yanayotokea katika mahusiano yetu kila siku. Lakini pia tutusaidia sana katika kuchagua wenzetu. Ushanifahamu? Hautajiingiza katika mitihani mikubwa ikiwa unafahamu chimbuko la mwenzako, makuzi na malezi ya mwenzako ni namna gani. Na hata kama utaamua kuingia, utajua namna gani unatakiwa kudili na huyo mtu before haujachelewa ama haijaleta matatizo makubwa zaidi. Leo ilikuwa ni hiyo tunataka nikwambie. Baadhi ya matatizo katika mahusiano yetu yanatokana na malezi na makuzi ya wenzetu. Sio tu tukajaji kwamba hanipendi ndio maana anafanya hivi. Kuna wengine hayo ni mazoea tu, anakupenda na bado kuna tabia fulani hatoziacha kutokana na makuzi na malezi yake ama mila zake na kadhalika. Natumai umenielewa vizuri sana. Nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vyangu. Bye bye.